Amekuja nacho. Simama juu, piga makofi, shangilia Bwana Yesu. Wakati mkurugenzi wa CAs Taifa anakuja madhabahuni kutuletea kile ambacho Mungu ameweka ndani ya moyo wake. Mungu akubariki sana baba, najisikia vizuri.
Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Haya, tuliokaa uamsho ajenda yetu. Nguvu zaidi. Haya, tuliokaa tena, chochea chochea. Moto wa madhabahu usizimike. Ninawasalimu kupitia jina la Yesu. Hebu naomba mketi kwanza kidogo, sababu nimetekewa hapa. Mpendwa mtunza hazina mkuu wa idara yetu ya CS, mpendwa mkurugenzi wa jimbo hili zuri, mkurugenzi Mwaikela pamoja na Lucas makamu katibu, pamoja na mtunza hazina, pamoja na mwana PCF mratibu. Kwa kweli nimevutiwa sana na bodi. Bodi yako iko hai kweli kweli. Safi sana. Wana CA wenzangu, haleluya, haleluya. Wana PCF wenzangu, haleluya, haleluya. Kiukweli nimeshikwa na mshangao. Kwanza nilipoingia ile mapokezi, nilipokuwa kule nilikuwa nashangaa mkurugenzi ananihimiza ina muda, kumbe alikuwa anajua kule kwake. Sasa kwa kweli mmevunja rekodi. Kwa kweli sana. Kwa namna nikupongeze sana mkurugenzi. Asante sana kwa mipango mizuri. Asante kwa uongozi wako. Namna unavyowaona watu wako ndivyo wewe ulivyo. Ndivyo alivyo mkurugenzi. Mungu akubariki sana. Asante sana kwa moyo wako wa utumishi ambao tunauona. Najua hatujuagi kusema maneno mazuri, lakini Mungu akubariki. Mimi nimefika nimeona kuna uzima upo ndani. Namna tu umehamasisha, unajua kwa ulimwengu wa sasa kuwa na nyomi ya namna hii sio jambo dogo. Na ninaambiwa leo wengine wamebanwa kule. Hii jambo sio dogo. Lazima tumshukuru Mungu kwa ajili ya hili. Mungu akubariki sana. Asante sana mkurugenzi. Na nikushukuru sana makamu, rafiki yangu kakaangu Luka. Bwana akubariki. Asante sana kwa utumishi wako, tunatambua. Nikushukuru sana katibu. Katibu amepanda viwango leo, amekuwa dereva mkurugenzi. Nashukuru sana. Asante sana. Nikushukuru sana Naomi mtunza hazina. Asante sana. Asante sana kwa kazi nzuri. Hili jimbo ni zuri na linaonyesha uhai. Hata kwenye fedha nalionaga linatokezea kule. Asante sana. Nakushukuru sana Suzi, mratibu wa PCF. Mungu akubariki sana. PCF iko juu vizuri sana, iko hai. Napenda kuwashukuru sana. Bodi, mimi sina cha kuwalipa. Mungu awabariki. Asanteni sana kwa kusimamia kazi ya Mungu. Mungu awabariki. Wanasie wenzangu wa jimbo hili zuri, Mungu awabariki kwa kuja. Asanteni sana. Mmenipa mzigo zaidi wa kufanya kazi ya Bwana. Sikujua kama kuna vijana wengi namna hii wanaompenda Mungu kiasi hichi. Mungu awabariki sana. Sasa leo nimeguswa sana na mtunza hazina wangu. Tunatembea naye kila siku, lakini staili yake ya kuzungumza amekula chumvi jamani. Kiidara amekula chumvi. Amekula chumvi. Maanake kokote tulikopita, jamani mimi hivi na hivi, hivi na hivi, kumbe mpaka huku ulikuwepo. Jamani, sifa kwa Bwana. Toka nimeanza naye utumishi pale makao makuu kwenye idara yetu sijajuta. Nimejisikia baraka sana kuwa naye. Tumetembea sana, tumefanya huduma hii kwa pamoja. Nimemwona jinsi alivyonyooka, hajapinda pinda. Kwa kweli amenyooka na ninatia moyo sana mzee. Mungu akubariki sana. Sasa nisije nikakosea, mkurugenzi, mimi naomba mkesha ujao mimi nije rasmi.
Huwezi hesabu hizo dakika 5 zitakuwa zimeisha. Jambo la kwanza ambalo napenda limenifanya nije ni kuja kuwasalimia. Jamani, nawasalimu kupitia jina la Yesu. Wangapi ndio mara yao ya kwanza kuniona? Ni wengi kweli kweli. Na mimi ndio mara yangu ya kwanza kuwaona nyinyi. Simuona tumekutana hapo katikati. Kamati yangu wanawasalimia, na hiyo ndio salamu yetu. Tumetaka tuje tujitambulishe kwenu ili tuweze kutumika wote pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa salamu yangu ni package ya masaa kama mawili nikijiachia vizuri mpaka na nusu. Nikienda hapa saa 12 nitakuwa naendelea huku mnasinzia. Naomba nihifadhi hiyo salamu, alafu tutakutana mwezi wa 5, nimeambiwa nitakuja kuisema vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Niseme tu kwa leo, mwezi wa 8 tarehe 8 mpaka tarehe 14, wangapi mnajua kuna kitu gani? Wangapi mnafahamu kuna kitu gani? Okay. Mwaka huu ni mwaka wa maadhimisho wa miaka 85 ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Na kanisa letu limeweka utaratibu mwezi kwamba kila idara, section, kanisa la Mahali Pamoja, jimbo na taifa wamepewa miezi. Sisi kama idara mwezi wetu ni mwezi wa 3. Ndio mwezi wa kufanya hayo maadhimisho ya kumshukuru Mungu. Kwa hiyo tunaweza kusema ni mwaka wa kumshukuru Mungu. Sasa tarehe 28 tuwata wajumbe wa bodi, tuseme baraza, kwa sababu tutakuwa na uchaguzi mwaka huu, tutakuwa na uchaguzi wa kamati ya utendaji huku juu. Kwa hiyo tarehe 28 wao watafika. Tarehe 29 wajumbe wote nchi nzima watafika pale. Na tarehe 30 kuanzia saa 1:30 asubuhi mpaka saa 6 tutakuwa tunafanya hayo maadhimisho pale Iringa Mwembetogwa. Na ada ya kufika pale ni shilingi 15,000 kwa sisi ambao tuko mbali. Baraza wao ni shilingi 20,000. Niwakaribishe sana sana Iringa kwa jina la Yesu. Tumeandaa t-shirt nzuri za viwango na ninashukuru sana, tumepewa na uongozi wa kanisa kwamba idara yetu tutengeneze t-shirt. Sasa zile t-shirt za kawaida tunaziuza 15,000, zile za form 6 tunauza kwa 16,000. Ni za viwango vya hali ya juu sana, ni zile grade A. T-shirt ni zile za kisasa, halafu nembo yake imedariziwa, yani kila kitu kimedariziwa kwa mashine. Maana yake hata ukifua haichujuki. Kwa hiyo nakuomba basi wewe kama mwana CAs, naomba tujihamasishe sisi wenyewe kwa kununua zile t-shirt, kwa sababu zile t-shirt tumezitengeneza sisi idara ya vijana. Kwa hiyo naomba tuhamasishane, tujiandae. Lakini jingine ambalo ni kubwa zaidi, hebu sema jingine kubwa zaidi. Mwambie, mwangalie mwenzako, mwambie kubwa zaidi. Mwezi wa 7 tarehe 8 mpaka tarehe 14 ndio utakuwa mwezi wa kitaifa, kuadhimisha kitaifa kumshukuru Mungu. Na hapa sasa idara yetu sisi ya CAs tumepewa majukumu mawili makubwa. Jukumu la kwanza tumepewa kuandaa kwaya ya watu wasiopungua 1000. Maana yake ni ninyi wote ndio kuunda kwaya wasiopungua watu 1000. Sasa tumeambiwa tuandae kutoka jimbo la kati, kanda ya kati, ikiwa na maana mikoa ya Singida, Iringa, Morogoro na Dodoma. Kwa hiyo wale wanajiandaa, lakini wengine wote tutakuwa na conference kubwa ya kimataifa, kwa sababu tutakuwa na wahudumu wa kimataifa watakuja kuhudumia, ambayo haijawahi kutokea toka TAG imeanza. Na wewe ni mojawapo wa kufanikisha hiyo conference. Sasa wazazi wetu wametupa fursa ya kwamba katika hayo maadhimisho kila siku tutakuwa na semina kuanzia asubuhi na ya vijana. Hiyo imeandaliwa kwa vijana tu, na jioni tutakuwa na crusade ambayo itahusisha majimbo yote ya jiji la Dar es Salaam. Sasa niwaombeni, sisi tumepewa jukumu la kukusanya vijana wasiopungua 10,000. Sasa tu kama hili jimbo moja la Mashariki, Kati, Kusini lina zaidi ya watu 2,000. Je, mji wote wa Dar es Salaam tutakusanya zaidi ya 10,000. Kwa hiyo mimi nikutie moyo leo, nimekuja kukutia moyo kwamba wewe mwana CA mwenzangu, hakikisha ukosi. Haya maadhimisho yatafanyikia hapa hapa Dar es Salaam kwenye viwanja vya Uhuru. Kwa hiyo makofi mengi kwa Yesu. Kwa hiyo maadhimisho haya ni ya muhimu sana. Tafadhali ninakuomba usikose. Nitakuja mwezi wa 5 tutahamasishana zaidi. Kwa hiyo mimi ninawaombea, mimi ninawapenda sana na kamati yangu.
Tunawapenda jamani, semeni basi amina. Semeni tena amina. Na tunawashukuru sana kwa ushirika ambao mnatuonyesha. Asanteni sana kwa mchango yenu, sadaka yenu nzuri sana ambayo tunaipokea makao makuu kwenye sadaka. Mwaka huu mmevunja rekodi, mmefanya vizuri sana. Hongereni sana sana sana. Na niwape hongera pia, mlivunja rekodi, mlikuwa wa kwanza kwenye mahudhurio ya mkutano mkuu mwezi wa sita, mwezi wa sita kule. Mlifika wengi kuliko majimbo mengine. Hongereni sana. Sasa nimechanganyikiwa mwenzenu hapa. Sasa sijui nimepatia au nimekosea. Lakini yatosha kusema tunawashukuru sana kwa moyo wenu. Na jimbo hili tunawategemea sana kwa viwango vikubwa kuanza kujipanga kuhudhuria. Kwa hiyo niwaombe sasa wale viongozi wa section, ninaomba mshuke kule kwenye matawi, mpite tawi kwa tawi, mnahamasisha tawi kwa tawi, mnahamasisha tawi kwa tawi, tawi kwa tawi. Na niwaombe huku mkishirikiana na jimbo namna ya kuona tunahamasisha kila tawi. Na niwaombe wale wenye viti wa tawi, sisi twende kijana geto kwa geto la vijana, tuhakikishe tunawafikia huko, tunawahamasisha. Jimbo hili mimi naamini kama mlifanya mwezi wa sita maajabu na mwezi huu wa saba mwaka huu, kwa sababu tutakuwa tunasimamisha jimbo kwa jimbo, nataka mfanye maajabu tena. Yaani jimbo hili mimi na uhakika mnaweza mkafika zaidi ya 5,000. Inawezekana, haiwezekani? Baba, tutaandaa bonge la zawadi. Ile jimbo litakalofanya vizuri. Na mimi niwaambie CGM. Yaani nini? Nawaambia CGM sasa, siwaambie mimi nawategemea sana. Na jimbo hili nawategemea sana. Sawa, hata kama mnaangalia nani, si mmefunika masikio, mimi nazungumza nao. Na mimi nawategemea sana, mtafanya vizuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na majimbo yote ya Dar es Salaam, majimbo yote ya Dar es Salaam, mimi naamini tutafanya vizuri sana sana sana, na mahudhurio yatakuwa mengi mengi, na tutahudumiwa na Roho Mtakatifu kwa viwango visivyo vya kawaida. Na neno ambalo nataka kukupa, kwa sababu mkurugenzi wetu amesema ni mwaka wa nini jamani? Sasa ni mwaka wa kumuona Bwana. Kwa sababu gani basi uwe mwaka wa kumuona Bwana? Ukisoma katika kitabu cha Isaya, naomba nikuachie neno linapoondoka sasa. Zimezidi dakika chache hapa. Isaya ile sura ya 29 mstari wa 11. Kwa nini uwe ni mwaka wa kumuona Bwana? Ni kwa sababu ya mstari huu inasema, maana nayajua mawazo niwawaziayo ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Ni mwaka wa kumuona Bwana kwa sababu Bwana anakuwazia mawazo mema. Bwana anakuwazia mawazo yaliyo mema. Jamani, Bwana analiwazia jimbo hili mawazo yaliyo mema. Maisha yako Bwana anakuwazia yaliyo mema. Kwenye utumishi wako Bwana anakuwazia yaliyo mema. Kwenye huduma yako Bwana anakuwazia yaliyo mema. Kwenye mapito yako Bwana anakuwazia mema. Haijalishi unapitia kwenye mambo gani magumu, lakini jua Bwana anakuwazia mema. Na kwa sababu anakuwazia mema, mwaka huu ni mwaka wa kumuona Bwana live moja kwa moja kutoka kule mbinguni. Utaona baraka za Bwana kwenye kazi yako, utaona baraka za Bwana kwenye biashara zako, utamwona Bwana kwenye familia yako, utamwona Bwana kwa watoto wako, utamwona Bwana pale kanisani kwenye huduma, na Roho Mtakatifu atatuhudumia kwa viwango visivyo vya kawaida, na mafuriko tutayaona kwa wingi. Naomba usimame mahali ulipo kwa jina la Yesu.